Wala rubama jahila alfata sunana alhuda au sanana alhuda, na huenda kijana akawa hatambui njia za uongofu. Washamsu bazighatun laha anwaru, lakini jua limechomoza, limeangaza na lina miale. Jua ni manhaju salaf. Anayetaka salama ni wajibu juu yake alazimiane na manhaju salaf. Sote sisi tumepita katika turuq, tumepita katika hizbia. Mimi mwanzoni nilikuwa ni Qadiria, mtu wa kudhikiri dhikri ya risaila ya kukohoa ile, Abdul Qadir Jilani, Abdul Qadir Jilani, madadi ya Jilani, madadi ya Jilani. Allah akatuongoza tukaingia kwenye sunna ya kipindi kile ambayo ni Ansar Sunna. Allah akatuongoza tena akatutoa kwenye hizbia ya Ansar Sunna, kwa kuwa ni hizbi, ni kama vile chama fulani kina watu wake wanalipa ada na vitu kama hivyo. Kuna mwanachama hai, mwanachama mfu, anayetoa ada mwanachama hai, hata kama ananywa ndevu. Asiyetoa ada basi mwanachama mfu, haingii kwenye vikao. Hizbia. Kisha Allah tabaraka wa taala kwa rahma zake na kwa tawfik akatutoa, akaturuzuku manhaju salaf. Kwa maana tunafahamu hizbia ni nini kwa kiasi, tunafahamu yaliyomo kwenye tariqa. Hatuoni kwamba kuna njia ambayo itakupeleka salama salmin kwa Mola wako Allah tabaraka wa taala kama kulazimiana na manhaju salaf, manhaji ya wema waliotangulia. Mapote yote mapotovu ukiangalia wanatanguliza rai, wanatanguliza fikra, lakini hapa kwenye manhaju salaf, qala Allah, qala Rasulullah, qala ba'dhu salaf, amesema Allah, amesema Mtume, amesema ba'dhu salaf.